Mimi nimelaumiwa sana.
You need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab.
Mimi nataka niwajibu leo.
It's usually very difficult.
When you are in Mandera, you met three leaders of the Al-Shabaab militia at night to discuss business with them.
Allah Walienda wakashika machifu wetu.
The Americans are concerned.
Honestly, I mean,
is a threat to world security. And not just the Americans are concerned, Kenyans are concerned too.
Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China.
And this you must answer.
They have agreed to remove all the tariffs on our tea, on our coffee, on our avocado, and all other agricultural exports.
You cannot endanger the security of the world because of your business interest.
It's partly why I have a bit of a problem with some of our friends, but it is what I must do for Kenya.
It is true you are doing business with Al-Shabaab, but you cannot endanger world security.
It's usually very difficult on African soil to defeat a president who is looking for his second term.
Huyo mtu ni kichwa ngumu. Tukimkubalia second term, si mwenyewe atakuja na bunduki atupige risasi mwenyewe.
Anatupiwa mawe polisi, anataka kuua polisi, ati atakuja kubembelezwa. Unafikiria bunduki ni mandazi?
Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes.
So guys, sijui kama mmeona hii ati US senators have started an investigation on who must go.
In the whole scenario, that is what shocked me.
Ruto must go.
Ati nini?
Ruto must go.
Hawa hawaelewi.
Kulikuwa na Moi must go.
Si muliniona kule Lamu nikipigana na Al-Shabaab?
Hiyo iko makosa gani?
Mimi binafsi sio kutumana.
Allah.
Really?
Sasa mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, nimepigana na bandit, nitashindwa na watu ya siasa hapa kidogo.
Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire.
Fika hapa tuonane na nyinyi macho kwa macho,
bega kwa bega, macho kwa macho.
Si mtu nitapeleka kama baisikeli ya kuibiwa.
Magoti kwa magoti, uso kwa uso.
At US Senate begins investigation of Ruto's government for killing Gen Zs during protest and involvement with RSF. Angalia jirani mwambie atatoboa kweli.
Hatutaki mchezo.
I've come to talk to my cousin.
Ngojeni.
Huyu mtu ni mgonjwa.
Miaka niko nao sasa, mimi naweza bandika nianze mambo ya uongo.
Wapeleke hospitali Mathare.
Ni wazimu si wazimu. Ule ni wazimu, ile imebakia ni nguo safi peke yake bado anavaa.
I cannot answer you. Tell your boss to call me.
Eh?
Huyu pia ni kichwa ngumu.
William Ruto ameanza kupura, zingine anapatia ile mtu anaongea.
Nani akose pesa?
Hata sisikii. Sijui kama mwanamke naongea au mwanaume.
Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na
And I want to appeal to the people of Kenya living here and working here in the United States to take time to lobby their senators and their congressmen so that they can know exactly what is happening in Kenya, so that when this particular motion comes up for discussion, there is support from the senators here in the United States.
Kama kazi ya mshida atoke, tupe Gachagua, Gachagua ataweza kutuongoza hapo, hakuna mambo mingi.
Gachagua ndio inakuwa rais ya Kenya. Wewe angalia sura ya Gachagua vile inakaa. Hata Land Rover ya zamani ya DC ni afadhali.
Najua wengine hamnipendi, lakini mimi sasa si lazima nipendwe.
Ukiambia Ruto one term, ile side nyingine nani anakaa sura ya rais? Hata sura tu, acha maneno mingi, sura kwanza.
Pastor Dorcas ananipenda. Sasa iko haja gani mimi kupendwa na wanaume?
Do the honorable thing, Professor Kindiki, and resign.
Haiwezekani.
Mumwitangi ya Eugene. Eunice. Mnamuita Eunice.
Sasa ameanzisha jina ingine anajiita Cousin, lakini mimi namrudisha tu, namwambia yeye bado ni mkabila.
Advisors ya Kasongo wawili, moja ni ya standard 4, ingine ni ya standard 6. Si lazima tumepata hasara.
Yeye anazidi na kuweka asidi katika taifa la Kenya. Yeye ametabiri kwamba tutapigana 2027, ashindwe asishindwe.
Hii ndio Wakenya wanaona huyo mtu na alikuwa ni mtu kumbavu, ni mtu ya kupanga makofi kabisa.
Tulisema hatupangwingwi, lakini tulipatia Farouk Kibet nafasi atupange.
Sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani.
Tafadhali tutumie lugha ambaye watoto wetu wakitizama wanapata hope kuhusu taifa letu.
Nyinyi mko na mpango ya kando?
Nani?
We, wacha wacha.
May God forgive.
Hata naona hapa naweza toka na mtu eh.
Mimi ni virgin.
Hey, you say what?
Mimi ni virgin.
Allah.
Allah. Allah.
Afadhali nilale bana. No, no, no.
Unless you are really not normal.
Shenzi sana.
Rudi kwa tumbo ya mama yako.
Hata ukitaka ile zawadi unataka hapa utapata.
Mama.
Sema kitu tu nakupea.
Nifanye hiyo maneno Florence anasema.
Upendane na mulambane.
We mama uvuge mdomo yako.
Mwanamke anahitaji kupewa hitaji la mwili wake.
A few moments later.
Mimi nimemaliza mambo yangu.
Hata haujaonja. What? Wewe ni buri wewe.
Kila mtu huenda kwa saizi yake. Mama ako sawa si sawa?
Jinga, umerogwa na wanawake. Hao watakutoanisha tu. Watakutoanisha, utabaki ukiamka tu nguvu imeenda. Mjinga wewe.
Wakati mtu anaingisha alafu anafikisha tu kichwa peke yake na anatoa.
bila condom, Vijana, ukiambiwa unaweka kichwa utatoa kweli?
Mama anafurahi kweli? Mama anafurahi kweli?
Nyinyi waulize wa mama, tulisema raundi ni ngapi?
Hakuna mwanaume aende raundi mbili.
Ni mbwekse si mbwekse?
What are you saying?
Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse ya William Ruto jameni.
Sasa kuna mtu hapo anaitwa Gachagua alienda half term.
Raundi ni ngapi?
Mtu ameenda half term na mtu ameenda one term. Hao watu wanatoshana kweli?
Utamu mtu anasikia akiwa nje ama ndani.
Mtu ameenda half term anakuwa amefanya masturbation.
Tuenjoy utamu. Kwa hivyo tunasema ni ndani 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 kabisa.
Na hata huyo mwenye anaongea hata kumaliza raundi moja.
Hawakuingia bedroom, tulimalizana nao kwa sitting room bila condom. Tulimaliza ama tukumaliza?
Wewe mjinga. Wanawake wote si malaya kama wewe.
Sasa hizi nyonyoni za nini?
Napenda utamu ama hamtaki?
Ati hakuna kuingiza na kutoa, mnaingiza inakaa ndani.
Ng'ombe wewe. Wewe kwenda toa toa zako hiyo. Mjinga wewe.
Huyu mama ako sawa si sawa?
Mama ako sawa. Hebu sunguka, hebu muangalie.
Mimi nitawashikilia na shilingi 200,000.
Sasa huyu mama asimkiwa na yeye kitandani, utaamuka ukiwa na furaha asubuhi.
Huyu mama akiwa kwa kitandani si unalala kabisa eh? Utaamuka kesho ingine sio?
Mwanaume aliye na afya na akili timamu aendangi raundi moja. Anaendanga raundi moja.
Na nyinyi wamama mnajua yule mwanamume mmoja si yule anaenda one round. Si anaenda raundi ya pili na ya tatu. Sasa mnataka kushukisha William Ruto one round.
Kuna hii mbegu yangu ikimix mnaonaje? Eh? Ndio sababu nasema mimi leo sirudi na hii weather.
Siku hizi wanaume wamesahau, wanatupiga na mapanga, wanatupiga na marungu, na Mungu aliwapatia kitu ambaye wanatakana kutupiga nayo.
Nataka kuuliza hapa na munishike vizuri. Mtu anasikianga utamu saa zile yuko ndani ama nje?
Huyu mama akiwa kwa kitandani si unalala kabisa eh?
Akiweka naweka.
Mweke kidogo.
Hey. Tena niliwasikia wakisema wataingia bedroom ya baba. Niwaambie ukweli ama nisiseme? Hata hawakuingia bedroom. Tulimalizana nao kwa sitting room bila condom. Hatuchezi nao.